Ndio kuna milioni 538. Na mpaka kuanza ujenzi mpaka dakika hii tumetumia hapa siku 20. Kwa hiyo kwa sababu vifaa vyote vipo, mategemeo yetu kuja kufika mwisho wa mwezi tutakuwa katika hali ya kufanya finishing na tutakuwa ndani ya muda sahihi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tu ambayo fedha zingine zimeenda. Kuna shule nyingine inaitwa Ndora iko kwenye kata hii na yenyewe inaendelea katika hali ya namna hii. Kuna sehemu nyingine Mbeya Peak, kuna milioni 125, kuna Jitegemee milioni 81, Mkombozi. Kuna sehemu ambazo kimsingi wapo tayari wameshapiga rangi kwa maeneo ambayo ni maeneo madogo, kwa majengo madogo. Kwa hiyo kwa commitment yangu mimi kama mkurugenzi katika jambo hili kwako mkuu wa mkoa ni kwamba tutakuwa ndani ya muda sahihi ili kuweza kukamilisha ndani ya tarehe 30.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kabisa nichukue fursa hii kukukaribisha katika kata ya Nsalala, Mbeya DC, mkoa wa Mbeya. Tunakushukuru sana kwa kutupa heshima kubwa ya kututembelea katika kata yetu. Lakini kipekee ninaomba sana nifikishe salamu zangu za dhati kwa wananchi wa kata ya Nsalala kwa kutupendelea, kutufanya tutembee kifua mbele kwa upande wa utatuzi wa elimu ya msingi. Tulikuwa na msongamano mkubwa wa watoto katika kata yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, umetutendea haki. Tunakushukuru sana sana sana. Kwa Kisafwa tunasema mwasali.
Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotafasiri kwa vitendo juu ya kupendelea katika kata hii ya kata ya Nsalala. Hizi ni siku 20 na hali iko hivi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa mkoa kama unavyoona, vijana kama ulivyosema wewe unahitajika kila wakati uwe kazini kuangalia, na ndio miradi haya, mradi huu unauona kama wananchi ambavyo leo wanachapa kazi hii. Pia mbele yako nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kuteulia tena mkurugenzi mpya ndugu yetu Steven Katemba kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Kyela. Mama ameona kazi yake na sisi chama tunajua kazi yake. Tunaomba tu tuendelee kushirikiana na kuchapa kazi ili chama chetu jinsi ilani ambayo tunahitajika ifanyike katika nchi yetu ya Tanzania na katika jimbo letu la Mbeya Vijijini iende vile ambavyo tunataka. Na niseme mkuu wa mkoa, serikali yetu inakwenda vizuri hasa kwa usimamizi wako. Mungu akubariki sana. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye anatutetea, yuko bungeni, na waheshimiwa madiwani wote ambao wanachapa kazi. Asante sana.
Kwa muonekano tu kwamba spidi ya ujenzi ni kubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri hii ndugu yangu Steven Katemba, na tumpigie makofi kwa kweli. Naona kama siku 20 kazi imepigwa namna hii, maanake tunajua zikiongezeka tena 20 zingine tutakuta hapa kazi imeisha. Maanake tunahitaji wakurugenzi ambao wako spidi kwenye kazi. Ukiwa na mkurugenzi ambaye yeye kazi sio kipaumbele, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa namna ambavyo amesimamia na namna ambavyo miradi inavyokwenda, sisi kama viongozi kwa kweli tunafarijika sana. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hapa watoto wako zaidi ya 1700. Sasa kwa kujenga hii shule, maanake tunakwenda kupunguza msongamano wa watoto mashuleni. Maanake ni kwamba ni rais pekee ambaye sisi tulioko huku site ndio tunajua umuhimu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Sisi tulioko huku, kwa sababu tunaona matatizo ambayo yanatatuliwa. Nyinyi wana Nsalala ambao mko hapa, hapa si palikuwa zaidi ya eka 10 pako wazi. Leo kuna nini? Kwa haya majengo hayaoti tu, ni busara za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ujenzi wa shule, ujenzi wa hospitali, ujenzi wa barabara. Na hii kazi inafanyika kwenye elimu iko hivi, kwenye maji iko hivi, kwenye afya iko hivi, kilimo pia tuko vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni rais wa viwango na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Sasa tunapokuwa na rais wa viwango wa namna hii, kazi yetu sisi ni kumwombea ili aendelee kutuhudumia vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi wa kata hii ndio wa kwanza mnatakiwa mtoe shukurani za dhati kule mbele. Nadhani mnajua kule mbele mtoe shukurani za dhati kwa kutoa kura za kutosha. Kumbe nimesha nani sasa. Basi hamna shida, kura oye. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Tuendelee kumsupport kwa sababu kila mtu anayefanya kazi, wanasema na asiyefanya kazi asile. Sasa Mheshimiwa Rais Samia anafanya kazi, ina maana asile? Na yeye ale. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuhakikishe kwamba anayefanya kazi anapewa ujira wake. Na ujira wa Rais Samia Suluhu Hassan upo wazi. Kuna mtu anajua au hajui? Si mnafahamu? Zawadi yake ipo, zawadi ipo, iko kule mbele, tunasubiri muda. Kwa hiyo tuendelee kusubiri na tufanye kazi. Hivi nyinyi mnajua mkechangishana mtu mmoja mmoja hapa, alete mtu mmoja mmoja alete 10,000 10,000 tuje tujenge haya majengo, tungeweza? Sasa Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, tuelewane hapa, ilani ya uchaguzi ya CCM ameleta hizi pesa, tunajenga mashule, lakini wakati huo watoto wetu watakaa sehemu nzuri. Na humu Katemba humu umeme lazima, simeweka setup ya umeme humu, madarasa haya yawe na umeme, watoto wasome jioni pale, wanasoma wale ambao wanaweza wakasoma, lakini wakati huo huo na shule hii iwe nzuri ya mfano. Na bati lenyewe tulishasema bati la kijani, na rangi ya kijani mnaijua, sio Yanga tu, hata CCM pia. Sawa jamani? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba niwasisitizieni sana wanasala na Mheshimiwa Diwani, kaa na timu yako. Hii shule imepewa na inajengwa kwenye kipindi chako, huna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na wananchi wa hapa muwe wa kwanza kuhakikisha kwamba sisi na Samia dam dam. Uongo? Sisi na Samia dam dam. Sisi na Samia dam dam. Sisi na Samia dam dam. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Sasa wengine wanasema sio nini, waaje wajenge shule tuone. Watuletee shule hapa tuione. Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuweka jiwe la msingi. Yaani shule au darasa lililojengwa na watu wengine siwezi kuwataja. Nitakuwa mimi wanialike nije niweke jiwe la msingi nilione liko wapi. Hiyo ndio serikali ya CCM inafanya kazi yake. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunaposema swala la maendeleo, wote tuungane kwa pamoja bila kujali itikadi zetu za vyama vya siasa. Wote tujenge shule. Tunapojenga shule tushirikiane na hapo wanaofanya kazi wengine humu ndani, wengine wa vyama vingine vya siasa, lakini ilani inayotekelezwa ya CCM. Mafundi walioko hapo, tushangae yule pale ana kadi ya nani yule?
Ni sahihi kabisa.
Wewe una kadi ya nini ndugu yangu? Wewe mwingine. Wewe bwana kadi ya nini? Wewe. Sasa ndio maana ukifanya vizuri wote wanahamia CCM. Wewe ndio maana sasa kutokana na kazi inayopigwa wote wanahamia wapi? CCM. Ni sawa sawa na timu ya mpira ikifanya vizuri wote wanahamia kwenye timu hiyo. Mimi siwezi kuitaja.